Omari mwanangu, njoo zako nachelewa. Ushamaliza kuvaa eh? Haya, uende ukasome huko mwanangu, sawa? Uende ukasome uje tusaidie baadaye na baba yako eh? Na ukishaondoshwa tu skuli urudi, sawa? Maana dunia imeharibika huko sasa hivi. Kila siku utasikia uhalifu huu mara huu. Haya, vaa na wigi. Pesa nishakupa eh? Na nimekaa wapi? Hii pesa hii mwanangu, umesikia? Hii pesa 500 utatumia skuli, 500 utakuja kutumia wapi? Chuoni. Ukiondoshwa tu jitahidi tia hapa, ndio watu wakakuibia. Ukiitwa usende, umesikia? Haya, kwa makini njiani eh? Karibu kula.
Asante.
Wala haijaganda hii juisi leo. Ndo ule tu tena mtu kupunguza hilo joto kusukumia hayo mapema.
Haya, kuna tatizo mke wangu.
Alafu kuna kitu nataka nikwambie mume wangu kuhusu huyo Omari.
Haya, na nini Omari?
Hivi unajua muda mwanao anarudi skuli au anaingia humu ndani?
Sijui.
Yaani hapo wewe unakula, ukimaliza kukoga, kulala. Asubuhi kukicha unatoka. Hujui muda mwanao anarudi skuli wala anaenda skuli. Na hujui mwanao kama anarudi na homework humu ndani au harudi. Kama ulezi umenitupia mie peke yangu, mambo hayo ndo vipi lakini?
Tia juisi. Sasa mke wangu, ukisema kila kitu baba, kila kitu baba, utakuwa unakosea. Chakula nitafute mie, matibabu nitafute mie, mtoto kusoma nitafute mie. Eh? Basi hata kumshughulikia mtoto wewe kwa ndani, ende skuli akirudi, ende chuoni akirudi, pia unashindwa. Nimekuwa gumzo hilo.
Hilo si tatizo kutafuta.
Ndio.
Yule mtoto anahitaji malezi ya baba na mama. Sasa wewe utakuwa umeniachia mie peke yangu. Hujui mtoto muda anaingia skuli, wenziwe wote huko kwao wanakuwa washarudi majumbani kwao. Yeye kila siku humu ndani anaingia ndani saa 12, saa 1 chuoni hivi ninavyokuambia mpaka sasa hivi hajarudi skuli.
Ha?
Wewe unaona masara dunia ilivyoharibika huko nje.
Mimi nataka nikuulize. Omari hasa anakwenda skuli saa ngapi? Anakwenda asubuhi ama anakwenda mchana?
Kwa hiyo hata muda anakwenda mwanao skuli hujui.
Nitaujuaje mke wangu? Hapa mimi nikitoka saa 12 nishatoka msikitini, kurudi kwangu timu kama hizi. Na nikifika Omari hayupo. Ushanifahamu? Hapo inafika wiki Omari msijaonana naye hata kwa macho.
Kwa hiyo ndio unaona unafanya vizuri.
Hata nikiingia ndani chumbani kwake namuona kalala tu basi.
Hapa Omari skuli kaingia asubuhi. Katoka hapa saa 12 nimemwandaa, na wenzio wote huko nje majirani watoto zao tayari wamesharudi skuli tokea saa 8. Yeye mpaka sasa hivi sijaona sura yake.
Sasa kama anaingia asubuhi na mpaka sasa hivi hajarudi, basi unapaswa mke wangu mtoto kuweza kumfuatilia.
Sasa nitafuatilia vipi mume wangu na mimi niko peke yangu? Hili swala nisifuatilie mie tu peke yangu, na ndio maana nikakwambia kuhusu haya mambo yanayofanya huyu mwanao Omari. Muda mwingi sana anatumia kufanya usheza kuliko masomo. Kwa hiyo mimi ninachokuomba mume wangu, siku hizi huyu mtoto uwe unamfuatilia, kwa sababu toka aanze kwenda skuli aje hapa sijae kumuona akaja na homework wala kuandika. Ana mwezi wangapi sijui hajaandika chochote kwenye mabuku yake.
Lakini sasa mke wangu, wewe unafanya makosa. Tena unafanya makosa kwa sababu wewe muda mwingi uko na Omari. Muda mwingi humu ndani tunaishi watu watatu tu. Mimi nikienda kazini, wewe ndo unakaa na Omari. Kwamba wewe kumdadisi kwenye madaftari yake, mabuku yake, kuangalia notes anazoziandika, unapaswa kumwangalia wewe, sio mimi. Kwa sababu mimi sina muda huo. Nimekuachilia mtoto yule. Huyu ndo dhamana kuu. Sawa?
Ndiyo zamana, lakini mume wangu naye huwa anatusaidia yule mtoto wa kiume.
Basi haya, tusubiri aje. Akishafika nitajua nini la kufanya. Kama anaingia asubuhi, nitajua wapi anapozurura. Ikiwa anaingia mchana, nitajua vile vile.
Na anatoka nimemsemesha vizuri hapa, awahi kurudi skuli apate za kichuoni, lakini mpaka muda huu sijui hata anapita wapi.
Mama, shikamoo baba.
Marahaba.
Marhaba, marhaba.
Umeona sasa saa ngapi sasa hivi mtoto ndo anaingia ndani?
Hii saa 11 itoke asubuhi ndo arudi saa hizi.
Nikisema nilaumu mie mtoto sikae naye vizuri.
Haya. Hebu muite kwanza.
Omari
Ni maji nayo.
anatoka kazini, maana si skuli tena.
Haya baba. Tunatoka skuli sasa hivi?
Eh.
Eh?
Eh.
Unakwenda?
Eh, ndana skuli.
Leo ndo umemuona mwenyewe, maana unaona nikisema mie pengine unaona mwanao namsingizia. Huyo hapo muulize. Na leo umejionea mwenyewe kwa macho yako.
Haya, sasa nasema hivi. Tokea asubuhi ulipoondoka kwenda skuli. Sasa hivi saa 11. Na tunavyojua hasa watoto wanakwenda skuli asubuhi saa 7 au saa 6:30 wanaondoshwa kwa kurudi nyumbani. Wewe muda wote huu hapa ulikwenda wapi?
Kachupa.
Eh?
Kuna chupa.
Kuokota machupa? Wewe kushafikia mtoto kuokota machupa ndio maana viatu kwa vitia humu. Sasa wewe unanitafuta mimi. Mimi nahangaika kwa ajili ya kwako wewe na kusomesha, natoa pesa zangu mimi kwa ajili ya kwako wewe. Sawa eh? Wewe ukiumwa mimi ndo ninaohangaika, haji mama yako kuja kukuhangaikia. Mimi ndo baba yako. Sasa wewe unanitafuta. Katafute bakora nije nikuchape. Leo nataka nikuchape. Nikuchape tena nikuchape kweli kweli Omari, kwa sababu akili zako hizi hazifanyi kazi. Umenisikia?
Mume wangu subiri kwanza.
Na
Hasa ukishampiga mtoto ndio itakuomelea.
nitakuwa nishamtia funzo kidogo.
Kupiga sio kulea mume wangu.
Huyu leo mimi nimchape kwa sababu akipigwa huyu atajua anapigwa nini. Kwamba atawahi kurudi skuli ili ni zake chuoni, kwa sababu ana vipindi viwili huyu, cha skuli na cha chuoni. Hata hichi cha chuoni anakikosa huyu, anakwenda saa ngapi chuoni?
Mume wangu, lakini kupiga sio kulea.
Hata
Ungejaribu kuongea naye pengine atakusikia.
Omari, kalete bakora. Kalete bakora sasa hivi nikuchape.
Omari, mume wangu nisikilize kwanza. Omari subiri.
Naam. Aha.
Kupiga sio kulea, huyu bado mtoto. Jaribu kukaa naye ukazungumza naye. Hasa ukishampiga siku ya pili ndo atarejea yale yale.
Mke wangu, nakustahi na nakupenda kama kitu gani. Kwa hili, kwa ajili ya mtoto, naomba uniachilie. Usimuombee hata seluse, kwa sababu mlezi ni mimi.
Mume wangu,
Haji mamake akaja kalea. Hamleti hata nguo ya skuli hapo. Ushanifahamu? Tunaohangaika ni mie na wewe. Sawa? Mtoto anakwenda kuokota machupa huyu, majani huyu.
Mguu ukipata kigae kidogo tu. Kesi ya nani? Ya mimi na wewe kupeleka hospitali hadi mama yake hapa. Kwa hiyo hili nataka nimfundishie adabu. Hili nataka kumpiga Omari leo kweli kweli mpaka ninyambue.
Mume wangu, hasira zako usimalizie kwa mtoto mume wangu, au ulipotoka umekerwa?
Nasema hivi, nataka kumchapa. Tena mimi hebu subiri kwanza.
Mume wangu.
Subiri kwanza.
Omari ulikuwa umeenda wapi mwanangu?
Mlete hapa. Mlete hapa.
Mume wangu.
Mlete. Mlete hapa, mlete. Mlete. Mlete hapa.
Ah, baba samehe.
Ah!
Baba, baba samehe.
Mume wangu. Mume wangu usimpige mtoto.
Baba samehe. Baba samehe.
Mume wangu, mume wangu, niko chini ya miguu yako, usimpige huyu mtoto.
Baba
Ondoka.
Mume wangu.
samehe.
Kaa pembeni, kaa pembeni, kaa pembeni.
Baba samehe.
Mume wangu.
Baba samehe.
Kaa pembeni.
Mume wangu.
Kaa pembeni.
Mume wangu, mtoto utamuua mume wangu.
Baba samehe.
Mume wangu, mtoto.
Kaa pembeni.
Mume wangu.
Shenzi. Hii tabia gani? Mtoto hana mafunzo. Mtoto ana balaa kila balaa. Sasa nitakufundisha adabu wewe na kesho tena ukiendelea tena nikuchape na nikumalize. Pumbavu akhedi. Ala. Eh? Tena ukirejea tena nitakupiga kama nilivyokupiga leo. Nikunyambue mwili wote mzima huo. Na kesho shumwani. Dakasaka farasi. Si mtoto wewe.
Utauliwa babako mlevi.
Eh? Na kesho. Tia juice kwanza. Ala. Shumwani.
Shogangu, kwa vile nilivyomuona hata mimi sikubali. Namfunga mpaka jela yenyewe inabomoka. Mtoto kampiga kama pweza.
Kwani mimi shoga yangu napenda? Kwani unadhani mimi nakubali hili alilolifanya? Sijapona hapo. Yaani hapa kama katonesha kidonda. Na nilivyokuwa yule mkewe simpendi. Na yule mkewe ninahisi anashirikiana naye. Si bure. Hawezi kumpiga mtoto kama vile. Na wasiwasi na yule mkewe sijui kama hamrogi. Ana mambo ya Kiswahili. Wewe umuone vile alivyonenepeana. Mwanamume kafuba. Ni changa
Shoga wewe, yaani unakaa kama ukae mjini. Kama ukae mjini unavyolalamika. Mimi mtu naye
Mtu wa nini tena?
anaitwa Rohan TZ. Mama huyo ukimpelekea tu kesi yako ishafika asubuhi.
Kama inaniingia hivi.
Jishauri shoga. Ili tumkomeshe. Mtoto unapiga kama unapiga pweza. Cha pili, si kuna dawati la wanawake na watoto?
Hapo kidogo naanza kukuunga mkono. Na kama kuna uwezekano nataka twende sasa hivi. Hata nguo sibadilishi. Hivyo ndo ninavyotaka mimi. Wazalilike wote wale. Na kama kuna uwezekano sasa hata kufungwa wafungwe. Hana faida pesa mbili.
Dada, sina shida. Huyo mtu faster tu. Kama huna kazi zako, tunyanyue mguu tuende.
Ah, shoga yangu tuende kwa hapo.
Mepya yazuka kweli yasikitisha. Wahenga wa zamani waliosema asofunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, ndiyo hayo yaliyomkuta Mo Smart Shaweji maarufu Diego, mkazi wa Mwera, asadikika kukamatwa na madawa kulevya asopungua kete 160 na cocaine. Kijana huyo apandishwa mahakamani kwa kuhukumiwa kesi yake hiyo. Kwa kuwa kesi hiyo haina dhamana, kijana huyo arejeshwa rumande huko mkoa wa Kaskazini Mwera. Mawio hayakuishia hapo, yafika mpaka kwa sheha wa shehia hiyo na kusema kwamba ni kweli mimi ni sheha wa shehia hii mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwa kweli jambo lililofanyika sio zuri hata kidogo, na nilipata taarifa saa 2 usiku na nikapeleka askari kwenda kumshikilia kijana huyu.
Habari za asubuhi mke wangu.
Kwa kweli natoa wito kwa vijana wote kwamba jambo hili sio zuri hata kidogo, liachwe haraka iwezekanavyo, la sivyo serikali itachukua hatua kwa wale wote watakaovunja sheria. Kutoka huko Mwera ni mimi Rohan Tizi.
Bibie anayejulikana kwa jina la Biasanati Kausei Afika kituo cha polisi na kumshtaki mtalaka wake Maguo Mapanastini kwa kesi ya kumpiga mtoto wao Omari Maguo Mapanastini misili ya mbwa koko. Mama wa mtoto huyo atoa yake ya moyoni na kusema kwamba
Mwanangu kanijia saa 12, kachanika mgongo kwa kupigwa. Baba yake yani hana huruma hata kidogo. Kampasua mtoto alafu kamfukuza saa 12. Kweli haki? Kama kuna uwezekano huyu mwanamume achukuliwe hatua za kisheria, na kama kuna uwezekano afungwe hata miaka 5 ili ajifunze. Mtoto anampiga kiasi hichi, hana hata huruma, mtoto anavuja damu. Kweli haki hii? Utafikiri hajazaa, mtoto si wake.
mawio hayakuishia hapo, yafika mpaka kwa mtoto aliyefanyiwa tukio hilo na kusema kwamba
Baba kanipiga, kaniambia siokote chupa. Nikiokota chupa atanipiga zaidi alivyonipiga. Na mama alipoona napiga kakimbia, hajaniombea.
askari aliyepelekewa kesi hii alizungumzia kwa undani kuhusu jambo hilo la kupigwa Omari Maguo Mapanastini na kusema kwamba ni kweli mimi kwa majina naitwa Afande Hamadi Uwesu Hamadi. Nililetewa kesi hii jana saa 12 jioni baada ya mtoto huyu kupotea, na nikazipata taarifa hizi kwamba mtoto huyu baadaye hakupotea bali alifukuzwa na baba yake nyumbani kwao alipokuwa akiishi na kwenda kwa mama yake, lakini akiwa akichiriza damu mwili mzima. Kwa maana nilizipata taarifa hizi, baba mzazi wa huyu mtoto alimpiga mtoto huyo. Kwa kumwangalia kawaida utasema hakuumia, lakini ukimfunua mwilini mgongo utafikiri kama jiko la kupikia kuku wa sekela alivyofanyika. Ana michirizi ya damu mwili mzima. Kwa hiyo tupo njiani kuishughulikia kesi hii na kumshika mtuhumiwa, kujua tutafikia sehemu husika na mama huyu kupata haki yake na mtoto kupata haki yake. Kwa hiyo tunatoa wito kwa vijana wote waache haya mambo, sio mazuri kabisa. Mtoto kama mtoto huwezi kumpiga kwa staili kama hiyo. Kutoka huko Amani Nyerere kwa wazee, ni mimi Rohan TZ.
Asanati. Asanati.
Abe baba.
Hebu njoo. Njoo mara moja.
Naam.
Emka.
Kuna nini?
Nataka utulie kwanza. Kile nilokisikia kule kwenye redio ni kweli au masikio yangu tu?
Kitu gani bwana?
Hujui?
Ah, sijui.
Wewe si ndo Asanati?
Ndo mie. Kuna kitu gani kilichotokea?
Ukufungua redio leo uko chumbani kwako?
Sijafungua.
Hujafungua redio? Lakini huku mimi nimeweka sauti kubwa. Wewe ulikuwa husikii huko?
Alikuwa naongea na simu kwa hiyo sijasikia.
Uko unaongea na simu eh? Aya, sasa nataka uniambie. Nataka unijibu nitakapokuuliza. Hichi nilichokisikia katika ile redio ni kweli au masikio yangu tu?
Kitu gani hicho?
Nimesikia jina la mjukuu wangu na jina la babake. Na mhusika mkuu hasa ulokwenda kushtaki ni wewe.
Ni kweli baba.
Ni kweli? Ilikuwaje mpaka akafikia hayo?
Wewe nadhani umemwona mjukuu wako alivyokuja jana.
Nimemuona.
Kapasuka kila sehemu kwa ukatili ule alionifanyia kwa mwanangu. Alafu mimi nikae kimya? Ah, hapana, hicho kitu siwezi hata siku moja. Sikubaliani nalo sasa, na haijaishia hapo. Mimi roho yangu irizike mpaka nimuone kafunga miaka japo 5.
Hilo.
Hilo limekuja.
Vipi? Eh? Kwema, lakini unakotokea?
Uko kwema. Wala hakuna wasiwasi.
Mlango umetufungia?
Mlango shetani shafunga.
Aya, nataka ukae hapa.
Eh?
Nataka ukae hapa kwanza. Hebu kaa. Haya. Hicho kilichokuleta mbio mpaka ukafika hapa kitu gani nataka uniambie?
Nakumbuka katika maisha tumeishi siku nyingi sana kati yangu na mimi na wewe kwa kuheshimiana,
Sawa sawa.
na wala hatujafika stage baina mimi na wewe tukavunjana heshima.
Sawa sawa. Lakini leo heshima leo nataka kuiondoa. Hujawahi kunijia hivyo hata siku moja. Tuendelee.
Wewe na mwanao huyu Asnat ndo wa kuchukua majukumu mimi kwenda kunitoa kwenye mawio. Mnanidhalilisha. Sikutegemea katika maisha kama utaweza kunifanyia swala hili,
Una ushahidi gani kama babangu anahusika na hayo mambo? Au unapenda tu kuleta lawama zako?
Mwachie kwanza, mwachie amalize, mwachie amalize. Ehe. Ushamaliza joto lako?
kwa sababu mimi nalea mtoto. Laita ni kama ingelikuwa sina uchungu na mwanangu mimi, nisingempa mafunzo aliyokuwa thabiti kwenye maisha yake. Mimi kumpiga mtoto leo imekuwa kosa kwenda kutolewa kwenye mawio. Nyinyi mnaona liko sahihi hili kweli? Mnanidhalilisha mimi pamoja na familia yangu. Kisa nini? Nimemwacha huyu. Hili swala halitomalizikia hapa. Hili mshajenga uadui na mimi katika maisha yangu. Kwa sababu hivi sasa hivi kila nitakapopita nitanyoshwa vidole. Mimi namdhalilisha mtoto, mimi namfanyia kitu kibaya mtoto, na mimi sijui kulea, si baba bora kwa mtoto kwa mwanangu. Si ndivyo? Si ndio makusudio yenu? Sasa mshanitia ubaya. Kwa hiyo ninachokitaka mimi hapa hivi sasa hivi, nimekuja hapa nichukue mwanangu niondoke naye nikaendelee kulea.
Subutu.
Nataka utulie,
Umemzaa wewe. Kama nimeenda leba mie, huondoki naye yule.
nataka utulie, nataka utulie. Bamkwe, hebu sikiliza kwa sababu hapo umekuja na mambo mawili.
Naam. Ndio.
Umenifahamu? Umeniambia tangu kumwacha huyu mwanangu imekuwa kama chanzo cha uhasama. Halafu na la pili umekuja na swala la mtoto.
Ndio.
Ushanifahamu? Kwa nini umetolewa kwenye mawio? Hebu nifafanulie hapo, ulikuja nalo wewe lipi hapa? Kwa sababu unaona kuna mengine naona kama tushayamaliza, naona leo umekuja kutonesha tena kidonda. Kama na mimi unanishirikisha chanzo cha kumwacha mwanangu imekuwa ndo chanzo cha uhasama na imekuwa tena ubaya unaniingiza, na hilo tushalimaliza mapema. Sasa umekuja na lipi hapa baba?
Haya, sasa nasemaje?
Sababu mimi nataka niamue hapa.
Sasa nasemaje? Kama hunijui, mimi nataka nikwambie. Mimi ni baba. Asanati nimemwacha akaniachia mtoto ana miezi 6 tu. Nimelea mpaka mtoto sasa ana miaka 12. Umenielewa?
Nimekufahamu.
Sasa mtoto yote akifanya utovu wa adabu, haendi skuli, haendi chuoni, nyumbani hakai, wajibu wangu mimi kulea vile ninavyojua mimi.
Kulea vipi
Umenielewa?
unavyojua wewe?
Ninavyojua mimi. Sasa mtoto leo kumtia bakora tatu tu limekuwa neno. Limekuwa mimi mpaka sasa niitiwe katika vyombo vya habari. Nitolewe kwenye mawio. Nionekane mimi sijui kulea, mimi namdhalilisha mtoto, mimi namfanya mtoto kitendo kilichokuwa hakistahili kufanywa mtoto. Si ndio? Mnanipaka mavi. Mnanipaka
Sikiliza, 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 nataka uishi hapo hapo kwanza.
ndio.
Nataka uishi hapo hapo kwanza. Sikiliza mkwe wangu. Huyu mtoto kama wewe ni mwanao, mimi ni mjukuu wangu. Kama wewe anakuuma, na mimi ananiuma hivyo hivyo kuliko hata wewe, nitakwambia. Na mama yake vile vile anamuuma. Umenifahamu hivyo? Mama yake ndo kaumia zaidi mpaka ukamwona uko alikofika. Na mimi chanzo cheni nyinyi cha kuachana isiwe tena uhasama kwa mtoto. Ushanifahamu? Ikawa tena zile hasira zako wewe unajilipia kwa mjukuu wangu, utakuwa unakosea, sivyo? Yule mtoto na ule mwili. Ushanifahamu? Je, ungekuja kwanza hapa nyumbani kwa babu yake Ukaja ukanisikiliza. Je, mimi nitasemaje? Hiyo swala kama mtoto hataki kwenda chuoni, hataki kwenda skuli, je vipi? Lakini wewe ulipitisha maamuzi ya kwako mwenyewe tu, ulichukulia mikononi mwako nguvu zako. Na huyu mwenzio naye akajichukulia naye nguvu zake, akaelekea kwenye vyombo vya sheria. Je, ndio mnafikiri hapa ndio mshalimaliza hilo swala? Je, mnafikiri nyinyi hapa kama mimi leo, kama mimi nimekufa, nyinyi simtatia na moto nyinyi? Eh? Simtatia na moto nyinyi na mjukuu wangu mimi nitakuja sijui
Mimi kulea mwanangu ndio imekuwa kosa, si ndio?
hivyo unavolea si hivyo baba, usiseme hivyo.
Kumrudi mwanangu, subiri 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 subiri.
Zungumza kama wewe umekosea, kubali kosa. Hapa nakuuliza umekuja kuchukua mwana au umekuja kututukana au?
Mimi kulea mwanangu siwezi nikakubali kama mimi nimekosea. Mimi nalea.
Na huwezi kumfanya mtoto wangu ngoma, yule si ngoma. Umesema umepiga bakora tatu. Bakora tatu ndo apasuke vile mgongo.
Mimi kanionyesha hapa. Kanionyesha mgongoni huko.
Kweli bakora tatu zile?
Nimemkunja shati, mgongo umechanika. Mgongo umechanika. Na kama sheria itachukua mkono wake basi we unafungwa. Mimi nakwambia. Vipi?
Tena mimi ndo nataka wafungwe sasa.
Unafungwa wewe baba.
Mie kwa kulea mwanangu
Ule siga nunulia mtoto ule.
Mbona
Mimi nakwambia hapa mwanangu mimi nimemzuia hapa, anataka kutoka tena. Huyu anataka kutoka tena, aelekee kwenye vyombo vya sheria, anataka kutoka tena. Hapa mimi ndo nasema naye hapa na ndo nimemzuia hapa, lakini hivyo unavyomkuta wamo hataki hata kukuona. Yeye anataka mkaonane huko kwenye vyombo vya sheria, mumaliziane huko. Na mimi nikiwa babu yake niko hai, mjukuu wangu, na mimi nikiwa huyu mwanangu, mimi sitaki nione haya yanatokezea, kwa sababu mimi mama yake huyu hajawahi kunipeleka kwenye vyombo vya sheria hata siku moja. Na wewe ulipomtaka huyu, na ndio maana umevutiwa naye kwa mafunzo tulikuwa tunamlea na mama yake, na ndio maana ukaacha nyumba zote huko ukaja ukapiga hodi huko. Namtaka sana tutoka kuuliza baba, ushajiandaa? Nishajiandaa. Usimuone tu huyo tindija tindija. Na ndio maana ukavutiwa wewe ukaja ukapiga hodi. Unamezea mate, ilikuwa njia haiyoti majani. Mara umekwenda huku umerudi, unafikiri mimi nilikuwa sikuoni? Nilikuwa nakuona.
Baba.
Kwa hiyo hapa wewe na adabu zako timamu, ujue unazungumza na baba.
Baba mimi nachelewa bwana.
Unachelewa kwenda wapi tena wewe?
Si nimekwambia kama nimepigiwa simu niende.
Unakwenda kwa kwenye uko kituoni? Mwanangu rudi, nataka ukae. Hebu rudi, rudi hapa, nataka ukae hapa. Mimi sijashindwa hapa, ikiwa mimi baba yako niko hapa, mimi sijashindwa kuyatengeneza. Huyu mimi hajanishinda mimi huyu.
Huyo lazima apate adhabu.
Umesikia?
Mimi hajapata adhabu sasa roho yangu hairiziki.
Huyu mimi hajanishinda mimi huyu. Ushanifahamu hivyo? Mimi nataka utulie hapo hapo kwanza. Utulie hapo hapo. Haya.
mzee Werani,
Baba sikutolee machozi yake ya kinafiki huyo. Muongo huyo. Tena mpigaje sasa huyo? Mimi nilikuwa nanipiga kama punda.
Sikiliza, Hasanati. Sikiliza. Hapa sio huu, sio uwanja wa ngumi. Umenifahamu? Ikiwa mimi baba yenu nipo hapa sijashindwa, nitayatengeneza, na kama nimeshindwa, mimi basi mimi nitakupa ruhusa. Nenda huko tusaidiwe. Umenifahamu? Kama mimi nitashindwa ndo baba yenu, basi mimi nitakupa ruhusa. Nenda huko mwanangu. Yatamalizika huko. Lakini ikiwa mimi bado nipo sijashindwa bado, huyu mimi huyu namuweza. Kiasi changu mimi huyu.
Tatizo jiongo hilo. Hapo la machozi ya kinafiki tu, hana lolote.
Ushanifahamu? Na wewe
Hapo anakushawishi tu huyo.
mzee Werani,
sikiliza.
Na unavyompenda sasa unavyomtetea. Si mkweli tena huyo.
Ukisema mimi nampenda utakuwa unakosea mwanangu. Nataka utulie, shusha jazba.
Ah.
Umesikia maneno hayo?
mimi ninachosema
Ehe.
Hujatetemeka kama una marazi ya vile. Ongea sasa, mbona uko umekuja na puta hapa?
Zungumza.
Unatutambia kumbe huna lolote. Ongea sasa.
Asanati, nataka ukae kimya. Nataka ukae kimya. Mwachie mwenzio aseme. Wewe nimekusikiliza na yeye acha nimsikilize. Haya sema.
mzuie
Asende.
asije akanishtaki.
Nishakusikia.
Sikia?
Nishakusikia, shamzuia.
Anachokitaka chochote kile kwa mwanawe nitampa.
Ehe. Mimi nilimsikia atakwenda kwenye mambo ya wanawake na watoto kwenye dawati. Ndo anakotaka kwenda. Na ndo nimemzuia asende. Lakini kama anakwenda huko unafungwa wewe. Ushanifahamu? Mtoto huna mtoto wewe, siku unotoka kiamba baba yako yule, baba sasa mimi si baba yangu, mtoto hakujui wewe tena. Hivi ndo mnavyopotoa watoto.
Lakini
Ushanifahamu? Hapa ndo mnavyowapoteza watoto wazazi, ndo mnavyowapoteza watoto hapa kwa ulezi kama unaolea. Wewe unafikiri kwa malezi ya kumchoma mtoto moto unafikiri ndo shamlea wewe?
haya sasa,
Kaiba pesa, kaiba pesa.
Kaiba pesa kwa mazali, kaiba pesa, mchome moto. Na dalali ndio hivyo hivyo, nakwambia kamchome moto mpaka leo hadi mtoto shamharibu mikono huko. Kwa malezi yake zamani. Hayo sio malezi, na ndio maana sasa hivi serikali imepunguza adhabu za watoto mpaka mashuleni. Fika zamani watoto mwalimu anatoka huko na hasira zake, kashakera sio kama na mumewe na mke, hasira zake zote anamalizia kwenye mongo ya mtoto wa mwenzio.
Haya.
Kwa mwanafunzi. Leo najua yule mtoto wa serikali tu yule. Yule leo kama ndo unajisifu unakuja pale, mtoto wangu, mimi ndo baba, mimi ndo nini nini. Ndio we baba, lakini una ruhusa ya kumpiga fimbo tatu mbili tena za matako. Sio aute maalama humu mgongoni mkachanika chanika. Yule kama huyu anakwenda leo serikalini, yule mtoto yule wewe wa serikali sio kwako tena, unaitwa nani wewe? Mhalifu, muuaji umekuwa, ushanifahamu. Yule pengine kesho anaweza kuja kuwa rais au akaja kuwa mbunge au wawakilishi. Unafikiri wale walitoka tu wale kwenye matumbo mayo moja kwa moja wamekuwa wakubwa, huyu rais, huyu mbunge, huyu mwakilishi. Walikuwa wadogo wale, wameengwaengwa na wazazi wao, wakapewa mafunzo na serikali ikawa inawalipa tu mishahara, walimu wanapata kuwasomesha watoto, ndio mpaka wale pale wengine ndio wamekuwa viongozi na sisi ndio wanatuongoza. Leo unafikiri wewe unakuja hapa unajisifu, mimi mtoto wangu mimi, mtoto wangu mimi ndo baba. Basi kama ndo baba, serikali ukimkosa yule, ukimkosea tu serikali inakutia hatia.
Sawa. Mimi nimekusikia na nimekufahamu vizuri.
Ehe. Ndio.
Sawa?
Ehe.
Mimi najua kama nimefanya makosa juu ya mwanangu.
Ndio.
Lakini hili nakuombeni lifikie hapa, lisizidi kwengine.
Hapa unavyotaka wewe.
Lakini leo limeniuma Sanati, mimi ananipeleka kwenye mawio.
Sasa
Kwenye mawio, mzee wa Irani, kwenye mawio.
baba nataka unyamaze kwanza, ushanifahamu? Kakosea. Mwanzo umeanza kukosea wewe, akafuatilia. Kwa hiyo nyote mmekosea. Ushanifahamu? Wewe kama unalia kupelekwa kwenye mawio, yeye analilia mwanawe huyu. Kwa nini umemuua mpaka nini, umempiga mpaka migongo imechanika? Eh? Leo hali ya mtoto leo utavomuona wewe mtoto unafikiri Omari! Omari wewe! Omari! Hebu njoo. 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 Nataka ukae hapa, kaa hapa. Kaa. Kaa, kaa. Haya mjukuu wangu, umemwona? Mwanangu, nenda mjukuu wangu, nenda kule. Nenda zako. Nenda zako. Na wewe pia una udhaifu wako. Umenifahamu eh? Kwa sababu ilipotokezea hili swala ndo wewe maamuzi ule achukua nawe pia si mazuri. Na ndo maana mwenzio huyu umemtia dosari naye. Na ndo maana akakimbia mbio akaja zake hapa kwa kuona vipi mambo yashaharibika. Kwa hiyo kukimbilia kwenye mawio huko sio kitu kama ndo mshamaliza matatizo yenu, hamjamalizika bado. Ushanifahamu? Nataka tukae pamoja, wakati mimi mzazi wenu nipo, munieleze basi tujue jinsi gani tutayatengeneza. Umenifahamu hivyo mwanangu? Eh?
Lakini mwanangu haondoki hapa. Kama kuna uwezekano, kama namtaka mwanawe aende safari zake, afanye mambo yake, awe analeta huduma, hapo nitamsamehe. Lakini sio hivyo.
Baba, umesikia anasema mpumwezi wake?
Mimi nishasikia. Tulikuwa tunakwenda vizuri tu na tunafahamiana vizuri tu.
Ndio. Ndio.
Na nashukuru Mungu kwamba kaelewa hili.
Ndio.
Lakini kama anadiriki yeye kuchukua mtoto akawa naye hapa nyumbani, mimi siwezi nikahudumia nyumba mbili.
Huwezi basi.
Ila mimi siwezi nikahudumia nyumba mbili.
Baba, hii kauli nataka urekebishe kwanza.
Sina uwezo huo, kipato changu ni kidogo.
Kwani sisi tumekwambia tunataka kulishwa?
Haya. Sasa sikiliza basi, sikiliza.
Si hatutaki kulishwa. Msomeshe tu mwanao.
Sikiliza.
Lakini ujiambie mletee mapembe hapa. Si ninachokula mimi na atakula hicho hicho.
Haya, umesikia? Tunachotaka sisi mwanao umsomeshe. Ushanifahamu? Jinsi vya kusomesha mtoto we unajua. Si mgeni. Ushanifahamu? Vipi? Si mgeni. Sisi tunataka mjukuu wangu mimi unisomeshe tu basi. Hii habari ya kula, kaumwa, mama yake yupo, babu yake nipo, hatujashindwa.
Haya, sasa kama ni hilo si tatizo. Mimi nakubali makosa, narudia tena, nakubali makosa. Tufanyeni yameisha.
Yamemsha vipi?
Hasanati atakana mwanawe. Pakiwa pana tatizo la mtoto nitahudumikia. Ikiwa masuala ya kwenda kuchukua uhamisho skuli nitakwenda mie mwenyewe, asende yeye tena, nitakwenda mie mwenyewe, nitamletea uhamisho wa mwanawe huyu hapa. Sawa? Ninachotaka Hasanati,
Na huduma zitakuja kama kawaida.
zitakuja na huduma.
Ah, basi kwa hivyo nimefahamu.
Sawa? Hasanati, nakuomba radhi.
Mwanangu,
Nakuomba radhi.
Na kuomba unisamehe kuanzia hapa mpaka fil akhira.
Msamehe mkuu mwenzio, msamehe.
Usije ukanifunga chonde chonde kwa ajili ya mtoto. Mtoto tumempata shida wote pamoja. Wewe umezaa na mimi nimelea. Na kuomba tafadhali nisamehe kwa yote haya.
Mwanangu, umesikia? Hebu subiri kwanza. Mwanangu, umemsikia mkuu mwenzio maneno aliyosema, na nataka umsamehe. Vipi? Nataka umsamehe. Chanzo cha kuachana kwenu isiwe tena na uhasama ya kusababisha tena mtoto akapata tabu kwa watu wawili nyinyi. Maana mtoto hulelewa na wazazi wawili, hulelewa na baba, hulelewa na mama, na ndipo yule mtoto anapata kufarijika naye. Hata nyinyi baadaye atakuja kukusaidieni wazee. Mimi sipo, mimi ndo natangulia, shaniona hali yangu eh? Sasa ninachotaka mumeo umsamehe. Umenifahamu mwanangu?
Mimi kumsamehe nitamsamehe, lakini ajirekebishe. Alafu vile vile mahari yangu hajanimalizia, namsamehe vipi?
Baba, umesikia aliyosema? Baba, umesikia maneno anakuambia mwenzio? Amekusamehe, lakini mahari yake umletee, yani ummalizie. Hujasikia baba? Usijitie uziwi hivyo. Na wewe ulipomtaka huyu, na ndio maana umevutiwa naye kwa mafunzo tulikuwa tunamlea na mamake, na ndio maana ukaacha nyumba zote huko ukaja ukapiga hodi humu. Namtaka sana tukakuuliza baba, ushajiandaa? Nishajiandaa. Usimuone tu huyo tindija tindija hivyo kwa unavutiwa kila akitembea humo.
Ameshindwa kuvumilia.
Sikiliza, pause kidogo.
Wote wameshindwa kujivumilia.
Subiri, pause.
Yeye mwenyewe Maguo alikuwa anacheka hapo, hujamuona alikuwa anacheka.
Subiri, subiri. Utasikia? Sikiliza.
Tulie, shusha jazba. Umesikia maneno hayo?
Mimi ninachosema.
Ehe. Aka haya mambo jamani. Mtihani hapo. Hebu tusaidieni jamani. Tusaidieni, tusaidieni.
Tulia.
Tusaidieni. Nenda mjukuu, nenda kule. Nenda zako. Nenda zako. Nichukulie na hivyo viatu nini hapo? Kanchukulie nini sigara zangu hapo kwa jirani hapo kidukani hapo. Umesikia?
Wa?
Hapo dukani kwa mzee Saidi, mwambie akupe sigara mbili.
Wapi?
Dukani wewe nenda huko huko, wewe nenda.
Wanangusha mpa majibu yule.
Hajanimalizia, namsamehe vipi?
Baba, umesikia aliyosema?
Mimi
Mimi ni mgumu wa kucheka lakini hapa hivi ili nicheke kwa sababu mimi nataka nimchomekee vipi? Ndi amekusamehe lakini mahali baba uyalete sasa kwa ndio. Ngoja nifunge hapo, nafunga sasa natesa mtamu.
Mmemalizia.
Sasa mtamu.
Nitakusamehe lakini kwanza mrejesha mahari yangu.
Baba, umesikia maneno anakuambia mwenzio? Amekusamehe lakini mahari yake umletee, yani ummalizie. Hujasikia baba? Usijitie uziwi hivyo.
Haya, shamaliza.
Hata kucheka kajizimwa haya.